Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nipende kutoa wito kwenu. Ninyi mna bahati, mpo mpakani, mpaka wa Malawi. Mnaweza mkaendelea kufanya kilimo chenu chenye tija, mkalisha wilaya ya Ileje, mkalisha mkoa wa Songwe na mikoa yetu jirani, lakini tukalisha hata Malawi pia. Kwa niwaombeni, mkopo mliopata muutumie vizuri sana, mfanye marejesho. Naamini mwisho wa marejesho mtakuwa mmepata faida, na kwa sababu afisa maendeleo yupo, tunakuomba watakapomaliza mkopo wao basi mwakopeshe zaidi ili waweze kufanya kilimo chenye tija zaidi. Lakini pia ndugu zanguni, naombeni mtambue Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana. Chama cha Mapinduzi kinawapenda sana. Chama cha Mapinduzi kinawathamini sana. Tunaombeni kwa imani ile ile mliokuwa nayo wakati mnaandika andiko la kuomba mkopo kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, na serikali ya Chama cha Mapinduzi ikawapeni mkopo, tunaombeni imani hiyo hiyo muendelee kuwa nayo siku zote. Hakuna kimbilio sahihi kama Chama cha Mapinduzi. Lakini pili, nipende kuipongeza serikali kwa ujumla. Imeweza kuwanufaisha vijana wengi zaidi. Mtoto ukiona kikundi cha bodaboda pale kilipata zaidi ya milioni 13. Ninyi mmepata milioni 18. Kuna vikundi vingine vingi tunaenda kuviona. Kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawajali na kuwathamini sana vijana. Sisi kama vijana wa mkoa wa Songwe tunamshukuru sana.
Viva vijana, viva! Viva! Viva Samia, viva! Viva! Viva uongozi wa mkoa, viva!
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamuona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Mwanangu nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.